Sauti zetu hazisikiki.
Simba
Hata haina shida. Watu sio kuangalia tu highlights kwamba lilifungwaje.
wanabubujikwa na furaha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yupo katika uwanja wa kimataifa Yannick Bangala, wapo kwenye furaha
Wewe watakusikia.
Sio yote watakusikia.
isiyokuwa na mfano mashabiki wa Lunyasi. Benjamin Mkapa inashuhudia Azam wakiruhusu bao la pili kwa bao la kichwa la Fabrice Luamba Ngoma, nyota wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kitoto leo wataka
Lugha anazungumza ni Kifaransa, lakini kichwa chake kimezungumza kwa lugha yenye machungu makali mno kwenda kwa Azam Football Club.
Alikwenda kuibia kwa Yaya Zaid. Tazama urefu wa Fabrice Ngoma, mtazame Zaid, yeye ndiye ambaye alikuwa na faida. Kichwa ambacho kilimshinda Mohamed Mustafa kinakwenda kuandikia Simba bao la pili. Wakati huu gadi ya Azam haina uwezo wa kuhimili kishindo.
RDB anakifanya dakika 63 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, akinyanyua na kuifichua ilipojificha furaha ya wekundu wa Msimbazi Simba.
One.
Hiyo inaitwa muzi zima.
Sadio Kanute anaonawisha Azam FC maji ya moto yenye chumvi na pilipili. Yeison Fuentes Mendoza anaonja ladha chungu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwenye mguu wa kulia wa kiungo wa kimataifa wa Mali, Sadio Kanute with a finish, na Simba wako mbele kwa goli 1-0.
Azam, naomba fanyeni mambo.
Mzizima ukianza kuzizima katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Imesakwa na imetafutwa pale ambapo imefichwa, ikiwaka mulika, ikizima papasa, ndicho kitu ambacho amefanya Sadio Kanute wakati ambao anakutana na mpira wa pili uliorejeshwa kwake na mashabiki wanaua.
RDB anakifanya dakika 63 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, akinyanyua na kuifichua ilipojificha furaha ya wekundu wa Msimbazi Simba.
One.
Hiyo inaitwa muzi zima.
Sadio Kanute anaonawisha Azam FC maji ya moto yenye chumvi na pilipili. Yeison Fuentes Mendoza anaonja ladha chungu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwenye mguu wa kulia wa kiungo wa kimataifa wa Mali, Sadio Kanute with a finish, na Simba wako mbele kwa goli 1-0.
Azam, naomba fanyeni mambo.
Mzizima ukianza kuzizima katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Imesakwa na imetafutwa pale ambapo imefichwa, ikiwaka mulika, ikizima papasa, ndicho kitu ambacho amefanya Sadio Kanute.